Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo ambalo tumekutana nalo huko mitandaoni, na hili linamuhusu bibie ANJELLA, moja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika lebo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, inazungumzia Konde Gang. Umeona bwana? So ANJELLA bwana alikuwa pale Konde Gang kwa muda wa miaka miwili kama tulivyozungumza, na hicho kitu nadhani zaidi ya miaka miwili, na hicho kitu kila mtu anafahamu. So ANJELLA ameshajitoa pale na sasa hivi yuko kwa as far as we know ni kwamba ANJELLA sasa hivi ni independent artist, ikiwa inamaanisha kwamba hajasainiwa katika lebo yoyote ile ya mziki hapa Tanzania. So ni independent artist. So kuna rumors zimekuwa zikisambaa kwamba anasainiwa na Diamond, WCB, lakini kitu ambacho sisi tumekiona ni kwamba kina imply tofauti kidogo na hivyo, kutokana na kwamba ukicheki hapa katika page ya ANJELLA sasa hivi inaonekana kwamba anakuja na track nyingine, kwa sababu kuna picha ambayo amepiga ikiwa ni picha ya behind the scene akiwa yuko location anashuti video ya wimbo mpya. Ni kwamba tokea alivyotoka Konde Gang ANJELLA hajawahi kuachia track yoyote ile, yani amekuwa yuko kimya, na mpaka sasa hivi hapa ndo tumeanza kuona kwamba anaanza kudokeza. ANJELLA anaanza kudokeza kwamba kuna ngoma anataka kuja nayo, lakini kwa muda mrefu sana ANJELLA amekuwa yuko kimya, hajazungumza kabisa kwamba hajaachia kazi yoyote ile. So hivi karibuni inaonekana kama vile anakuja na ngoma nyingine, na ameshafuta posti zote katika ukurasa wake wa Instagram, amebakisha picha hiyo tu mpya ambayo ameiposti hivi karibuni akiwa anaonekana kama vile anauza mkaa. Sasa bibie ANJELLA bwana tumemwona pia vile vile akiwa yuko studio na msanii ambaye anafahamika. Huyu ni msanii ambaye amesainiwa hivi karibuni tu katika lebo ya ALIKIBA. Umeona bwana, kwa hapa sasa kumeanza kuwa kuna kama ka history fulani hivi kwamba ANJELLA ameonekana akiwa yuko na msanii anaitwa Vanilla ambaye ni msanii ambaye yuko pale Kings Music Record, na ni msanii ambaye amesainiwa, anafanya kazi chini ya lebo hiyo, na tunafahamu kabisa lebo wa Kings Music ni ALIKIBA. So kuna rumors pia zimeanza kusambaa kwamba kuna uwezekano pia, kuna possibility kubwa sana pia ANJELLA akawa anakwenda Kings Music Record, yani anakwenda Kings Music kule kwa ALIKIBA, yani anasainiwa huko. Umeona bwana? Na hata management ya ANJELLA mpaka sasa hivi bado haijajulikana kwamba yuko chini ya usimamizi wa nani. So watu wengi sana wameona kabisa kwamba hii inaonyesha kabisa jinsi gani watu watakuwa wanatamani sana kumsaidia ANJELLA, kwa sababu ukizingatia ni kwamba ANJELLA ni msanii ambaye ana kipaji, na hata Harmonize pia alishaposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweka wazi kwamba sasa hivi mtu yoyote yule anaweza akamsaini ANJELLA kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake. Yeye amemsaidia mpaka pale alipofika, ameona awaachie watu wengine pia waweze kumsupport ANJELLA na kipaji chake kwa ujumla. Umeona bwana? So picha ambayo amepiga ANJELLA akiwa yuko studio na huyu msanii ambaye anaitwa Vanilla kutoka Kings Music ndio imekuja kuibua hiyo mijadala kwamba anakwenda huko katika lebo hiyo ya mtu mzima ALIKIBA. Na tumepita katika page ya Vanilla, Vanilla huyo msanii wa Kings Music ameposti na kuandika kwamba na waona huko DM kwa Queen ANJELLA, ameandika hivyo afa akaweka emoji pale ya kucheka. Umeona bwana? So pia vile vile kuna page hapa imeripoti wakiandika kwamba ANJELLA na Vanilla waingia studio, afa akaelezea kwamba mwanamuziki kutoka Kings Music Record anaitwa Vanilla ameingia studio kufanya kazi na msanii wa zamani wa Konde Gang bibie ANJELLA. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya kuonekana ANJELLA akiwa yuko studio na msanii wa Kings Music Record ambaye anafahamika kwa jina la Vanilla. Okay, kuna mtu hapa ameandika kwamba ni studio tu au kuna kingine pia wanatuficha. Huyu ameuliza hivyo, anaitwa Abu For Real ameuliza kwamba je, ni studio au kuna kingine wanatuficha? Huyu anaulizia kwamba ni kwamba tu ameingia studio kufanya kazi au kuna mengine mambo hayo ya kusaini mikataba na nini pale Kings Music Record. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna comment hapa, kuna mtu amesema kwamba kiukweli ANJELLA afanye kazi kwa faida, sio afanye fanye tu, mwisho wa siku anatembeza bakuli. Huu ndio wakati wa yeye kupata chochote kitu, asije akawa anafanya kolabo na watu bila kuchaji na vitu vingine kama hivyo. Pia kama kuna nafasi bora aingie huko huko. Huyu ameandika hivyo, anakwenda kwa jina la Alipizo 255. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, karibu sana Kings Music ANJELLA, tunakukubali mno. Unaona bwana, naona mashabiki baadhi hapa wa Kings Music bwana wameanza kumkaribisha bibi ANJELLA. Okay, katika peji ya Okay? Haya, katika page ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la Vanilla aliyeposti picha pia, yeye ndo wa kwanza kabisa kuposti picha akiwa yuko na ANJELLA. Ameposti hapo, ANJELLA amekuja amecheka, ameandika low. Kuna mtu akaandika nakuja. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa My Feelings Pro ameandika kwamba nilishakwambia Vanilla, nyie shikaneni ila msishikiane simu. Sasa huyu nadhani amekuja kumaanisha kwamba Vanilla na ANJELLA labda kuna mahusiano. Kuna mtu mwingine anasema kwamba okay, kijana wa kazi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Kiporo nimecheka sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana hapa kuna jambo, naona labda kuna ngoma au kuna mengine mengi yanakuja kati yao. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana wanajaribu kukuibia. Kuna mtu mwingine anasema kwamba haya bwana kazi kazi. Kwa mfano kwamba kumbe na yeye pia ndani ya mjengo ameuliza hivyo. Vanilla toa ngoma kali kwa Kiba hapo upo mikono salama. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana kaka piga spana. Okay, kuna mtu anasema kwamba ANJELLA asainiwe Kings Music Record chini ya ALIKIBA, ni muda mzuri sana sasa hivi saa hii kuwa support girls please, tunakuomba sisi mafanzi wako dada yetu tunaomba umpe nafasi. Haya bwana. Okay. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Leon Lamek anasema kwamba bwana wanajaribu kutoa kitu hawa. Kuna mtu anasema bwana hebu kuwa mkweli, unaonaje? Ameandika hivyo. Haya. Haya bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana toeni hiyo ngoma, nadhani itakuwa kali. Ya, tumesikiliza pia kazi za Vanilla, tumeona kwamba Vanilla pia ni msanii mzuri sana. Sasa ukilinganisha na mtu kama ANJELLA, ANJELLA ni kwamba kipaji chake tunakifahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wanawake hapa Tanzania wana sauti kali na wana uwezo mzuri sana wa kuimba. So obviously kwamba Vanilla akitoa kazi na ANJELLA itakuwa ni kitu kizuri zaidi, na pia vile vile akienda Kings Music sio wazo baya. Bwana, sasa hivi ANJELLA akisimamiwa na lebo nyingine kubwa hapa Tanzania kama Kings Music, hata kama akienda Wasafi anaweza akafanya vizuri sana. So hivyo ndivyo maoni ya watu yalivyo. Kwa mfano kuna mtu mwingine tena hapa amesema kwamba bwana naona hapo tunawachora, mnafanya mambo yenu. Kuna bwana itabidi mfalme tumuombe tuwe na Queen ANJELLA pale katika lebo ya Kings Music, wanakwenda kwa jina la Ansa Jasir, ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana Vanilla mtoto mzuri huyo, lazima ni mwendo tu wa kutiririka hapo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana I say bro Vanilla na isubiri sana hii collab yenu itakuwa ni moto. Huyo anakwenda kwa jina la Mansalu Music ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako. Unazungumziaje hii issue ya ANJELLA kuonekana na msanii wa Kings Music kama Vanilla vile alivyoposti katika mitandao ya Instagram huko kwamba akiwa yuko studio na ANJELLA? Una suggest vipi? Una maoni gani kwamba ANJELLA atoe kazi na Vanilla au kama kuna possibility ANJELLA asainiwe pale Kings Music? Unahisi kwamba itakuwa ni sehemu yake sahihi sana ya yeye kuendelea kufanya vizuri katika game ya muziki huu hapa Bongo Flava? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.